Kikosi cha Yanga kimerudi mazoezini kujiandaa na mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Medeama ya kule nchini Ghana, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumatano, na huku tayari wakiwa wameshamalizana na Mtibwa Sugar mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-1, na huku pia mabosi wa kikosi hicho tayari wakiwa wameshakishusha kifaa cha kwanza kutokea kule visiwani Zanzibar, Shehan Ibrahim Hamis, na sasa wamemgeukia striker mkali kutokea kule nchini Ivory Coast. Mabosi wa Young Africans kwa sasa wanapambana kuhakikisha wanamleta striker huyo kutokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Sankara Karamoko, kabla ya kuuaga mwaka 2023 kwa lengo la kuimarisha eneo la ushambuliaji ambalo limekosa mtu wa mwisho wa kutupia nyavuni, japokuwa timu hiyo imekuwa ikifunga mabao mengi kwenye ligi kuu msimu huu. Mkataba wa Sankara na ASEC Mimosas unaisha mwishoni mwa msimu huu, na taarifa kutoka ndani ya Young Africans zinaeleza kuwa tayari nyota huyo ameshaingia katika rada za Young Africans, japokuwa kuna ugumu unaonekana kuwepo kutokana na nyota huyo kuhitaji kwenda kucheza barani Ulaya katika moja ya timu inayoshiriki ligi daraja la pili. Yanga inataka kukamilisha dili hilo kabla ya mwaka 2023 kutamatika, na taarifa zinaeleza ya kuwa Sankara anapambana kumalizana na ASEC ili awai usajili wa dirisha dogo lililofunguliwa Jumamosi na linalotarajiwa kufungwa ifikapo Januari 16 mwakani. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ndiye master aliye mbele ya vita hiyo ya kumshawishi Sankara ambaye anaweza kuwa star wa nne kutoka ASEC kutua katika mitaa hiyo ya Jangwani, kwani tayari inaye Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi ambao wote walisajiliwa na timu hiyo kwa nyakati tofauti tofauti. Na bana, hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine pamoja na tetesi zote za usajili tutaendelea kukuletea hapa. Cha kukusisitiza tu usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa hizi pamoja na taarifa nyingine zote za kimichezo.